Sawa. Na mzee mwenyewe unaambia sana. Okay.
Without audio three times.
Hizi nyanya kwa za greenhouse zenye zinatoka hapa ni kiwango hiki, na hii ni kama ni harvest ya tatu, na tunategemea kwamba tutakuwa harvest ya tatu next week after one week, hivyo mpaka karibu harvest 7 hivi, alafu ndio zikuwe zimeisha na zinatolewa. Vile mnaona hizi greenhouse vile inalinda nyanya mpaka zinakuwa na wadudu hawazipati, ingawaje wanyama wakubwa wakubwa wanaingia ndani kama panya, lakini wadudu hao wengine hawezi kuzishikilia. Kwa hivyo hii ni uzuri wa greenhouse na vile inaweza linda nyanya mpaka zikue na hata matokeo yake ufurahie kama wewe mkulima wa nyanya. Kama wana shamba kidogo, sio lazima upande nyanya kwa shamba mingi, si unaona kiwango ni kidogo tu, lakini unaweza kuona zile nyanya zinatoka hapa zinaweza kuwa hata kama hekari, kama ziko kwa nje hekari kubwa sana. Lakini mimi nahimiza watu wajaribu kama wanaweza kutengeneza, wawe wakitengeneza greenhouse ili wapande nyanya ndani na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kupanda kwa greenhouse, because sio nyanya tu, unaweza pia kupanda hata hii capsicum, hii pilipili hoho inaweza kupandwa hapa, hata cabbage, lakini inakuwa katika afya bora ikiwa katika greenhouse. Watu wataanza kuwa na nyanya, bei ya nyanya inaweza kushuka chini, stabilize the economy. Watu wanaweza kuwa na afya wakianza kutumia nyanya wakikula, ama hizi nyanya wanaweza kuexport na ziletee nyinyi watu wa Kenya hapa faida nyingi, kwa sababu mkianza kuwa na market ya kuexport, mnakuwa sasa international markets, na kama mna hizi greenhouse karibu 100, mnaweza kuona kiwango gani ambacho nyanya zinaweza toka sehemu hii ikiwa zinaweza kuwa katika greenhouse kama hii. It's not moths. Hivi hivi. Is this
Unaona hizo laini mbili kuna baridi zinaweza tengeneza juice tena mzuri kabisa, ile ya hali ya juu.
moths?
Na ya, siku hizi naona wale nauzia hizi nyanya wanatengenezanga hata juice, tomato sauce na vitu kadhaa besides kuipikia direct. Kwa hivyo hii pia inakuja kwa hiyo classes za juices also. In fact, I want to put another one here.
Baba ume.
Kutoka kwa media jioni.